Mkurugenzi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia Hezron Kotut amejitenga mbali na madai ya ufujaji wa miti ya kampuni hiyo. Baadhi ya wanaharakati wamekuwa wakimkashifu Kotut wakidai kuwa alisaidia kuuza miche ya kampuni hiyo. Tuungane na mwandishi wetu Alex Wekesa na maelezo zaidi.
Kumekuwepo na tetesi mara moja kutoka kwa wanamazingira kuwa kuna ufujaji wa miti ambao zaidi ya 30 ambao umekuwa ukiendelezwa kwenye kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia. Wanaharakati hao wanatilia shaka kwamba huenda kukawa na uharibifu wa mazingira na pia kuenea kwa wizi wa mali ya umma, kwani hamna yeyote aliye na uhakika kunapoenda pesa zitokanazo na mauzo ya miti hiyo. Kufuatia hayo, mkurugenzi wa kampuni hiyo ya miwa Hezron Kotut amejitokeza na kupinga madai hayo, akidai kwa sasa hamna miti iliyokatwa, japo walikuwa na mpango wa kuuza miti iliyokomaa baada ya kupata leseni kutoka kwa mamlaka husika na wala sio ufujaji wa miti jinsi inavyodaiwa.
Na tumekuwa na miti kiasi ya karibu 33,000 ambayo imepita kiwango, yani it is already mature. Na hiyo tulikuwa tumetafuta approval na tukaweza kupata ya kwamba tuweze kukata zile miti ambazo zinaweza kuwa hata hatari ya kuweza kuanguka na kuleta madhara. So hizo ndio miti ambayo tuliweza kutarget na tulikuwa tupate karibu shilingi milioni 60, lakini hatujaweza hata kukata miti hiyo. Tumeuza tu field moja ambayo imetupatia tu shilingi 600,000 peke yake. So ile madai ambayo iko kule nje ya kwamba tumemaliza miti hapa si ya kweli.
Kotut ameelezea baadhi ya changamoto zinazopelekea kiwanda hiki kutozalisha vyema, akidokeza kuwa tayari mikakati imewekwa ya kuhakikisha kuwa kinakuwa katika njia bora ya kufanikisha shughuli za uzalishaji.
Ya kwamba kiwanda chetu mara ya mwisho tulifanya maintenance ni kitambo, mwaka jana mwezi wa 4 ndio tulifanyia ukarabati, na saizi inadai ukarabati mwingine. Kwa hivyo tunaongea jinsi ambavyo tutapata fedha ya kuweza kukarabati sehemu ambazo zinaweza kuharibika, sana sana upande wa boilers ambayo imetusumbua.
Wakati huo amewarai wakulima wa miwa katika kampuni hiyo kutoelekeza juhudi za kushirikiana na kampuni hiyo, akiwaahidi kulipwa malimbikizi yao kwa wakati ufaao.
Tunaomba wakulima wetu kwa unyenyekevu kabisa ya kwamba tafadhali hiki kiwanda ni chenu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao kutoka kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.